Heshima yako Saidi Kibiriti.
Asante, marahaba bwana Mensa. Mi naitwa Saidi Kibiriti, ni meneja wa bendi ya Msondo Ngoma, bendi kubwa, bendi kongwe, imedumu kwa miaka mingi katika tasnia ya muziki wa dansi nchini.
Na kuna hizi taarifa za kwamba tarehe 26 mwezi huu wa Oktoba kuna jambo linakwenda kufanyika pale TCC Club. Labda sasa mtazamaji wa MMAKA TV unamweleza nini?
Ni kweli tunaenda kufanya tukio moja kubwa sana tarehe 26 mwezi wa 10 pale Gwambina Lounge au zamani TCC Club. Ni kwa ajili ya Jubilee ya bendi yetu ambayo inatimiza miaka 60 siku hiyo. Kwa hiyo tamasha hilo litakuwa kubwa sana na kutakuwa na shughuli mbalimbali zitaendelea siku hiyo tarehe 26 mwezi wa 10. Lakini muhimu ni kwamba kutakuwa na bendi mbalimbali pia zitasindikiza kwenye shughuli hiyo. Bendi ambazo zitakuwa zinasindikiza ni pamoja na Twanga Pepeta, Kisima cha Burudani, Bogosi chini ya Rais Nyoshi El Saadat. Pia kutakuwa na bendi ya Speedoch chini ya kiongozi wake anaitwa nani huyo? Budas, Pasia Budas, pamoja na bendi ya Da Modern Taarabu.
Pasia Buda.
Pia kuna bendi ya Tunaweza ya Vilema. Pia kutakuwa na mwanamuziki mmoja mmoja ambaye atakuwa anasindikiza siku hiyo, yuko atakuwepo Alichoki, kutakuwa na Fresh Jumbe, kutakuwepo na wengine akina Ben Paul. Ben Pol atakuwepo pia kama atakuwepo hapa nchini, na yeye alisema kwamba na yeye alikuwa anataka ashiriki. Kwa hiyo ni tamasha kubwa sana ambalo viingilio itakuwa ni 100,000 kwa VVIP, shilingi 50,000 kwa VIP na shilingi 15,000 regular au kawaida. Kwa hiyo tunawakaribisheni nyote, tujumuike siku hiyo tupate burudani kuanzia ya miaka ya Nuta, Juwata, Otu na mpaka sasa Msondo Ngoma.
Hii ni mara ya ngapi kufanyika kwa tamasha kubwa kama hili la maadhimisho ya miaka kadhaa ya Msondo Ngoma?
Tamasha la mwisho tulilofanya hii tangia nimekaa mimi kama meneja wa bendi, tamasha la mwisho tulifanya mwaka 2014 ambapo bendi ilitimiza miaka 50. Pamoja na tamasha, lakini tulifanya shughuli mbalimbali ikiwemo mechi. Pia tulitembelea Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Bwana Jakaya Mrisho Kikwete, tulifika Ikulu na tukafanya naye mazungumzo. Kwa hiyo ni utaratibu wetu ambao tumejiwekea Msondo Ngoma, kila baada ya miaka 10 bendi hii inapotimia tunafanya hiyo Jubilee.
Ni kitu gani kimeongezeka ukilinganisha na tukio la mwisho la mwaka 2014? Kitu gani kimeongezeka zaidi kwa watu ambao watakuja kuhudhuria?
Mara hii kidogo tamasha limekuwa la tofauti, kwa maana kwanza kupitia makundi tulioshirikishana nao, kwa sababu hao ambao wanamuziki watakao tuwashirikisha, ina maana wataimba nyimbo za Msondo, na pia ni tamasha ambalo litakuwa la aina yake, kwa sababu kutakuwa na segment maalumu kuizungumzia Msondo na historia yake, na pia tutatoa kumbukumbu za nyimbo ambazo ziliwahi kuchezwa na bendi hii, nyimbo zote ziliwahi kuchezwa na bendi hii. Na pia kutakuwa na wanamuziki, kutakuwa na orodha ya majina ya wanamuziki wote waliowahi kupita au kurekodi na bendi hii. Kwa hiyo ni tamasha ambalo liko tofauti, na pia kutakuwa na kisomo tarehe 13 ya mwezi wa 10 cha kuwaenzi wale wote waliotangulia ambao waliwahi kuwa sehemu ya bendi hii kama wanamuziki.
Kisomo hicho kitafanyika wapi?
Kisomo cha kwa rehemu wenzetu hawa kitakuwa tarehe 13 mwezi wa 10 pale ofisini kwetu Amana, na nafikiri itakuwa ni kuanzia saa 4 asubuhi mpaka hapo tutakapohitimisha.
Na neno la mwisho labda ambalo ungependa mashabiki wa Msondo Ngoma kuelekea siku hiyo ya tarehe 26 ungependa wafahamu, neno la mwisho.
Neno langu la mwisho kwenye tamasha hili ni kwamba wale wote wawahi kuicheza Msondo na wanaifurahia muziki wa Msondo, siku hiyo tunaomba wote tujikusanye tufike hapo kwenye ukumbi wa Gwambina, kwa maana kujaribu kutafakari historia ya bendi yetu na pia kuijiona bendi yenu imefikia wapi na tunaelekea wapi, kwa sababu kauli mbiu yetu inasema kwamba tumeirithi na sisi pia tuirithishe.
Asante sana meneja.
Asante sana Bwana Mesa.